Kumshukuru Mwenyezi Mungu wakati ambapo ametupatia uhai na uzima ili tukaweza kuhudhuria tunapoadhimisha siku takatifu, amri ya nne ya Sabato. Somo letu la leo linaitwa The Sweet Poison. Kwa nini nikapeana jina The Sweet Poison? Sweet Poison kwanza limetangulia the word sweet, ni kitu ambacho ni kitamu unapokula, kama sukari, kama asali, kama nini, kama chai, eh?
Kitamu lakini si
Unaona ukishatengeneza chai uweke majani na uweke maziwa vizuri, unapokunywa hiyo chai inakuwa damu, lakini ikishafika ndani ya mwili wako inakuwa poison. Ndio maana lile jina likatokea The Sweet Poison. Ni vitu ambavyo mwanadamu anatumia vikiwa vizuri katika mdomo wake, lakini vinavyofika katika mwili wake vinaleta madhara ambayo inaweza sababisha huyo mtu akaenda hospitalini, inaweza sababisha huyo mtu akakosa kumwabudu Mwenyezi Mungu katika roho na kweli. Na jambo la kushangaza zaidi, huyo mtu anaweza akafa akasikwa kwa sababu ya kile kitu ambacho yeye mwenyewe ametumia pesa kwenda kukinunua, akakiweka katika meza, akala, kikaingia ndani ya mwili wake, kikamletea madhara, kikamletea madhara.
Madhara.
Haya, tunaanzia hapa. Lazima tujue sweet poison ilitokana na nani? Ni nani ambaye alileta mambo ya sweet poison? Saa hii watu wanasherehekea vitu mingi sana, watu wanakunywa soda. Ukimuuliza soda imetoka wapi, anakuambia hii imetengenezwa na fruits.
Fruits.
Na shetani ni mjanja kwa sababu siku ingine nikasema hivi, Mwenyezi Mungu anapotaka kuwasilisha ujumbe wake duniani, anateua vyombo ambazo
Tamwakilisha.
vitamwakilisha. Sawa sawa na wakati ambapo Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kuokoa wana wa Israeli, Mwenyezi Mungu angefanya hiyo kazi, lakini aliamua kuchukua vyombo vitatu akiwa ni Musa, Aaron na Miriam ili waende wamufanyie hiyo huduma. Sawa sawa, shetani na yeye anapotaka kufanya kazi yake hapa duniani anateua zile vyombo wanadamu ambayo watasimama na ujumbe wake.
Wake.
Sasa wajumbe wa shetani tutawatambua namna gani tujue ya kwamba hawa hawajatumwa na Mwenyezi Mungu? Ndio maana leo hii utapata ya kwamba kuna kampuni mingi sana zimekuwa invented in the whole world, zinatengeneza vyakula ambavyo vinatumika katika matumizi ya wanadamu, lakini vinaleta madhara. We nikiulize, watu wangapi ambao wanatumia soda ama ushawahi tumia soda? Mtu ambaye ameshawahi tumia soda, mubarikiwe. Mtu ambaye ashawahi tumia soda, kabla haujasoma maandiko ukaelewa, utafikiria ya kwamba soda imetengenezwa na imetengenezwa na matunda.
Matunda.
Na hata shetani ni mjanja pale katika ile soda, ukiangalia kuna kitu inaitwanga ingredients. Zile vitu ambazo zimetumika kutengeneza hiyo soda, amekuandikia pineapple, amekuandikia fruits kama orange, amekuandikia fruits zingine kama gani? Eh? Kama nini ingine?
Strawberry.
Eh?
Berries. Strawberry.
Kama lemons. Unaona vitu kama hizo, matunda ya kawaida. Shetani anatakanya ya kwamba hizi matini ndizo zimeweza kutumika kutengeneza soda.
Sawa.
Lakini mtu atoke hapa leo hii achukue 30 bob aende mpaka kwa kampuni ya kutengeneza soda iko hapa Embakasi Village, inaitwa Coca-Cola Company. Usimame pale uniambie tangu asubuhi mpaka jioni ni lori ngapi za matunda utaona zikiingia pale ndani, na uangalie ni soda ngapi zinatoka pale ndani, tena zinabebwa na transport hii mrefu. Wewe niambie transport saiti ya 200 kila siku zinatoka ndani ya kampuni zikitoa soda, lakini hakuna hata ndoo moja ama korokoro moja ya matunda imeingia ndani ya kampuni. Swali, hizi soda zinatoka wapi? Ndio maana tunataka kujifunza kitu inaitwa sweet poison.
Sweet poison.
Sasa mwanzilishi, na ningependa sana tuweke hapa hiyo picha ya profesa, lakini tutaitumia tu kwa sababu si yuko kwa akili ya watu. Tunapoongelea mambo ya joka, si mtu anajua mahali ambapo iko. Ni nani ni mgeni kwetu?
Labda hataweza kuelewa. Hopo sisi wote ni wenye,
Ni wageni, kuna wageni.
eh? Ah, huyo tutamuonyesha jioni joka. Tunapoongelea kuhusu joka tunamaanisha nini? Hebu nisomee hiyo kitabu ya Isaya 14:14, tuanzie pale.
14:14 Isaya. Maandiko yanasema
Inasemaje?
Isaya 14:14 nasema, nitapaa kupita vimo vya mawingu,
Ehe.
nitafanana na yeye aliye juu.
Nitafanana na yeye aliye juu.
Acha tuanzie 12.
Barikiwa mtumishi.
12 ndio mzuri.
12.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Jinsi ulivyoanguka ama ulivyokatwa kutoka mbinguni,
ewe nyota ya alfajiri,
ewe nyota ya alfajiri,
mwana wa asubuhi.
mwana wa asubuhi.
Jinsi ulivyokatwa kabisa,
Jinsi ulivyokatwa kabisa,
ewe uliyewaangusha mataifa.
ewe uliyewaangusha mataifa.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Sasa sikia, huyu ni shetani baada ya kuanguka kutoka mbinguni, yeye ndani ya mawazo yake hivi ndivyo alikuwa anasema. Alikuwa anasemaje?
nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini.
Twende. Ehe. Twende. Ehe.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Ehe. Nitafanana na yeye aliye juu.
Lakini utashushwa mpaka kuzimu,
Utashushwa mpaka kuzimu.
mpaka pande za mwisho za shimo.
Unaona, huyo ni shetani. Shetani alikuwa anataka kuabudiwa kama Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Baada ya Mwenyezi Mungu kuumba malaika pamoja na shetani, yeye kando na malaika wengine aliinua nafsi yake akawa anataka kuabudiwa kama Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Sasa ni nini kilifanyika baada ya shetani kuwa anahitaji pia mamlaka ya kuabudiwa kama Mwenyezi Mungu? Ufunuo 12 mstari wa 7.
Nasema kulikuwa na vita mbinguni,
Kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake
Mikaeli pamoja na malaika zake
wakapigana na yule joka.
wakapigana na yule joka ambaye ni shetani Ibilisi.
Inaendelea kusema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka,
Kulikuwa na vita mbinguni. Wakapigana na yule joka ambaye ni shetani.
naye akapigana nao pamoja na malaika zake,
Naye shetani kumbe alikuwa some parts, idadi fulani ya malaika ambao alikuwa amewaconvince wakakubaliana na uongo yake, wakaamua kupigana na Mikaeli. Tuende.
nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana mbinguni.
Yule joka akatupwa,
Yule joka akatupwa.
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
Nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
audanganyaye ulimwengu wote,
Yeye shetani kazi yake ni kuudanganya ulimwengu. Ushike sana hiyo kitu, kwa sababu ndipo mahali penye tunaelekea.
ulimwengu wote.
Shetani jinsi ameleta mafundisho na products za uongo katika makampuni ili akaweze kuchukua roho za wanadamu, roho za wanadamu. Tuendelee na andiko mtumishi.
Inaendelea kusema akatupwa hata nchi,
Yule shetani akatupwa mpaka nchi
na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Inasema nikasikia sauti kuu mbinguni
Akasikia sauti kuu kutoka mbinguni.
ikisema, sasa kumekuwa wokovu
Sasa malaika, sasa sauti ikatoka mbinguni ikasema, sasa kumekuwa na wokovu mbinguni na nguvu.
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu,
Ehe. Sasa mshitaki wa yule ndugu zetu ametupwa chini, tuende.
yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Amina. Sasa songa pale chini mahali ambapo anasema ya kwamba alikasirikia wakati ambapo alishindwa kumeza yule mtoto, alikasirikia uzao wake. Soma 17, soma.
17. Joka akamkasirikia yule mwanamke,
Joka akamkasirikia yule mwanamke.
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia Wasishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Ehe.
Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Amina. Kwa hivyo shetani akatolewa katika mamlaka ya mbingu, akatupwa mpaka dunia. Sasa wakati ambapo alitupwa duniani, jambo la kwanza yeye alikuwa ameshaapa ya kwamba ataenda kufanya vita na wale ambao wanashika amri za Mwenyezi Mungu, amri za Mwenyezi Mungu. Sasa angalia ujanja ya kwanza ambayo shetani alifanya ama aliemploy baada ya kufika katika dunia. Hebu nisomee Mwanzo 2, kwanza tuanze mstari wa 15. Hapa ni baada ya Mwenyezi Mungu kumuumba mwanadamu akamweka katika shamba la Edeni. Sasa haya ni matumizi ama ni sheria ambayo anawekea mwanadamu. Biblia inasomaje, mtumishi?
2:15 Mwanzo Inasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
2:15 Mwanzo. Twende.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula
Akisemaje? Twende. Usile. Ile siku ambayo utakula matunda ya huo mti,
matunda ya mti huo utakufa hakika.
Utakufa hakika. Huyo ni Mwenyezi Mungu ameongea. Ile siku utakula matunda ya huo mti utakufa hakika. Si huyo ni Mwenyezi Mungu anaongea? Sikia ile ujanja ya kwanza ambayo shetani alifanya. Hebu soma 3:1.
Mwanzo 3:1 inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu.
Tuende.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, musile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, musiyale wala musiyanguze, msije mkafa.
Twende.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamutakufa.
Unasikia? Mwenyezi Mungu alisema ya kwamba hakika Shetani amesemaje?
Mtakufa. Hamutakufa.
Mungu anasema utakufa, shetani anasema hakika hautakufa.
hakika
Unaona mbinu yenye anataka kutumia? Anageuza kile ambacho Mwenyezi Mungu amesema. Mwenyezi Mungu akisema ndio, yeye anasema la. Mwenyezi Mungu akisema Anaongeza ama anageuza the statement, si ndio?
Anaongeza.
Mwenyezi Mungu akisema la, yeye anasema yes. Unaona? Hivyo ndivyo shetani anatumia. Kwa hivyo mtu wa kwanza kukuwa tempted na shetani baada ya kuanguka kutoka mbinguni alikuwa ni Adamu. Alikuwa ni Adamu. Angalia mtu wa pili kujaribiwa na huyo shetani. Mathayo 4, majaribio ya Yesu Kristo, akampandisha mpaka mlima. Angalia jinsi anavyomwambia, kama kwa hakika wewe ni mwana wa Mungu, badilisha haya mawe yawe badilisha haya mawe yawe mikate, kwa sababu alijua ya kwamba Yesu Kristo alikuwa amefunga siku 40 na anasikia njaa. Soma andiko, mtumishi.
Inasema, tuanzie 1.
Anza 1.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Tuende.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Imeandikwa, Ila kwa kila neno litokalo katika kinywa Cha Mungu.
Cha Mungu. Cha Mungu.
Angalia, huyo ni shetani. Ile mbinu kumbe ambayo alikuwa nayo katika shamba la Edeni, bado ndio ile mawazo ambayo anayo baada ya Yesu Kristo kuzaliwa kama mwanadamu kwa ajili ya ukombozi. The same temptation anamletea Yesu Kristo. Na hata wakati wetu shetani anatujaribu na chakula.
Na chakula. Siwaanze kufunza hapa ya kwamba kukula nyama ni mbaya. Mtu anakuambia, "Ah, acha kututishia, mtatulemea kila kitu. Mara Sunday ni mbaya, mara mavazi ni mbaya, kusuka nywele ni mbaya, tena nyama kukula ni mbaya. Acha kutukasia pana, nyama tutakula." Sehemu moja alikuwa hapa akasema, "Mimi tangu nizaliwe ndio nimesikia ya kwamba kuna watu hii dunia hawakuli nyama." Si alikuwa hapa? Mlimsikia? Akasema, "Mimi nimeshangaa." Na akauliza, "Na venye nyama ni tamu, tutakosaje kukula nyama? Tuishi namna gani?" Eh? Watu wanashangaa kwa sababu unapomwambia madhara ya nyama baada ya kuingia katika mwili wake, haezi kuamini. Baada ya kupata ugonjwa alazwe hospitalini, ndiye atakuja kusema, "We, sasa mimi nimelemewa." Tunaingia mtego wa tatu wa shetani. Fungua Danieli 1 mstari wa ngapi? Mstari wa 12.
Danieli 1 mstari wa 12.
Huyu ni Danieli analazimishwa na mfalme wapewe chakula najisi cha mfalme. Angalia kile kiliendelea.
Danieli 1:12.
Inasemaje?
Maandiko yanasema hivi: Tafadhali, Utajaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10.
Twende.
Na watupe mtama tule.
Twende.
Na maji tunywe.
Na maji tunywe.
Kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula kwa mfalme. Ukatutendee sisi watumishi wako kadiri utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10, Nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko ya wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme.
Twende. Amina. Daniel, Meshach na Abednego wakakataa chakula najisi cha Cha mfalme.
mfalme.
Wakasema ya kwamba hiyo sisi hatuwezi Kukula.
kukula.
Walijuaje ya kwamba hiyo kukula chakula najisi cha mfalme ni mbaya? Kwa sababu katika nchi yao Torati ya Musa ilikuwa imewakataza kukula vyakula najisi.
Najisi.
Sasa hata kama walikuwa wamechukuliwa mateka kutoka nchi yao ya Israeli, wakapelekwa mpaka nchi ya utumwa kule Babeli, bado walisimamia sheria ya Mwenyezi Mungu. Na hata Wasabato wakati wa Sunday law, lazima Mwenyezi Mungu ainue watu waaminifu ambao watajitetea kupitia maandiko matakatifu mbele ya serikali. Sisi hatuwezi kuabudu alama ya mnyama ama hatuwezi kupata chapa ya mnyama kwa sababu imeandikwa. Tunataka watu wajasiri, si kufika huko unatandikwa kofi mbili ama unawekelewa risasi kwa masikio, unasema, "Hapana, kama ni hivyo ndugu yangu, wacha tu mimi niende kwa Sunday." Angalia Loti. Loti aliambiwa, "Tafadhali mtoke katika hii mji ya Sodoma na Gomora, muende kabisa na mtu asiangalie nyuma." Lakini what happened? Si wawili peke yao ndio walifika? Eh?
Watatu.
Watatu peke yao walifika. Mke wa Loti alifanya nini?
Aligeuka akaangalia.
Aliangalia nyuma, si ndio? Mwalimu atakuja kutuletea lile fundisho, ni nini maana ya kuangalia nyuma, si kugeuka namna hivi kuangalia. Hilo ni fundisho kubwa sana ambalo tutalipangia kwa sababu bado linaenda kujirudia katika wakati we. Tumekaa chini tumejifunza Sunday law ndio hii inakuja, wachana na hii na hii na hii, lakini bado kuna watu wanataka. Kwa kweli haya maneno ambayo mwalimu anafundisha inaweza kuwa ni ukweli yake. Eh? Na kama nyama ni mbaya na nimekula tangu nizaliwe, si ningekuwa nimeshakufa? Unaona hiyo dhana shetani anaanza kuleta katika mawazo yako.
Mawazo yako.
Eti maziwa ni mbaya. Maziwa ni mbaya. Na mimi sigonjeki nikikunywa, shida iko wapi? Eh? Shida iko wapi? Shetani ile mbinu ambayo alitumia wakati wa Danieli, ile mbinu ambayo alitumia wakati wa Yesu Kristo, na ile mbinu ambayo alitumia katika shamba la Edeni, ndio bado anataka kutumia wakati wetu.
sasa
Sawa sawa. Sasa wacha tuingie kwa spirit of prophecy, tusikie naye Ellen G. White anasema nini. Hebu nisomee hiyo kitabu inaitwa TS, aha. Hebu soma FW 33.3. Yule ambaye ako na simu. FW 33.3.
Inaitwa Faith and Work.
33.3.
Nitasoma.
Ehe.
Inasema, God has given us his word, his word to be our guide.
Yes.
Christ has said, "Search the scripture, for in them ye think ye have eternal life, and they are they which testify of me." John 5:30 39.
Mtumishi, hiyo yako inaweza tafsiri?
Lete. Hiyo ni Mathayo, sisome hapo. John 5:38. 39, 39. Anasema God has given us his word to be our guide. Ya kwamba Mungu ametupa neno lake liwe mwongozo wetu.
Liwe mwongozo wetu.
Christ has said, Yesu amesema, search the scriptures. Soma hapo, soma hiyo Yohana.
Soma hiyo John.
John 5:39.
Inasema Kitabu ni Yohana 5:40 na ngapi?
Twende. 5:39.
Inasema.
Ehe. Inasema 39 inasema hivi, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yananishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokei utukufu kwa wanadamu, walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamuna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamunipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo. Endelea na quotation.
Endelea na hiyo quotation.
Quotation inasema, he prayed for his disciples, kwamba Yesu aliomba kwa ajili ya wanafunzi wake. Sanctify them through their truth, watakase kwa ile kweli. Their word is truth, neno lako ndilo kweli. Paul says katika Matendo ya Mitume 26:9 anasema, I verily thought with myself that I ought to do many things contrary to the name of Jesus of Nazareth. But this belief did not make his cause right. When Paul received the gospel of Jesus Christ, wakati Paulo alipokea injili ya Yesu Kristo, it made him a new creature. Wakati Paulo alipokea injili ya Yesu Kristo, ilimfanya kuwa kiumbe kipya.
Twende.
Yaani anasema he was transformed, alibadilishwa. The truth planted in his soul gave him such faith and courage as a follower of Christ that no opposition could move him, no suffering doubt him. So anasema ya kwamba wakati Paulo alipokea injili ya Yesu Kristo, ilimfanya kuwa kiumbe kipya, ilimbadilisha, na anasema ya kwamba ukweli uliopandwa ndani ya moyo wake ilimpa hiyo imani na courage ni ushujaa, si ndio?
Ushujaa, yeah.
Kama mfuasi wa Kristo ambao hakuna mpingamizi ambao ungemuondoa kwake, ama upingamizi ungemuondoa kwa Kristo.
Amina, wacha Kwa hivyo dada Ellen G. White anapeana mfano wa Paulo ya kwamba Paulo baada ya kupokea neno la Kristo alibadilika kukuwa kiumbe Kiumbe kipya.
kipya.
Na kwa hivyo na sisi Kabla hatujaweza kujua hii ukweli ya maandiko, tulikuwa watu tofauti. Unaona? Mimi saa hii ukikaa na mimi kuna historia naweza kukuambia kwa sababu nimeona kuna tofauti. Kwa sababu yule mwenye aliniona pale nyuma kabla sijaingia katika imani ya Wasabato wakati nilikuwa mtu wa Sunday, kuna tofauti. Kuna tofauti. Kwa hivyo mtu anapopokea neno la Kristo, lazima tukimwangalia tuone mabadiliko.
Mabadiliko.
Tuone mabadiliko. Kama wewe ni kijana na ulikuwa na tabia ya kutembea na wasichana, wakati ambapo unapokea neno, you become a new creature. Lazima hata kukuangalia peke yake tujue ya kwamba yule brother amefanya nini? Alikuwa amebadilika. Sawa sawa. Kama ulikuwa na group mlikuwa mnaenda mnakunywa, mnajificha mahali mnakunywa pombe, lazima uachane na hiyo group ili watu wanapokuangalia wanaona Kristo ndani yako. Umekuwa transformed. Umekuwa kiumbe kipya. Haya, hii ni the ministry of healing. Aha. Mtumishi, unaweza kutusomea hapa. Inaongelea about the diet. Utaanzia hapo.
Inasema
Ministry of Healing.
Inasema Ministry of Healing.
Ngapi?
278. 278 paragraph number, tunaanzia hapa kuna diet.
Yeah, diet.
Paragraph number 1, 2, 3, 4. Paragraph 4. Anasema the distinction between clean and unclean was made in all matters of diet. Ya kwamba utofauti kati ya kilicho kisafi na kisicho kisafi ulifanyika in all matters of diet, katika hali yote ya ulaji. Si ndio? Nitafsiri vizuri?
Iko sawa.
Tuendelee. Inasema, I am the Lord their God, mimi ndimi Bwana Mungu wako, which have separated you from other people, ambaye amekutenga na watu wengine. Ye shall therefore put difference between clean beasts and unclean, ya kwamba utaweka tofauti kati ya kilicho safi na kisicho kisafi, and between unclean fowls and clean. Then anasema, and ye shall not make your soul abominable by beast or by fowl or by any manner of living things which I have separated from you as unclean. Hiyo ni Leviticus 20 verse 24 25.
Haya, hiyo unaweza soma, unaweza andika uende ujisome. Hiyo quotation, ile maneno ambayo anaongea pale, msingi wake ameijenga katika hiyo kitabu ya The Leviticus. Sasa mtumishi, hebu
Leviticus 20 verse 5, verse 24 to 25. Wacha tusome hiyo ya chini, ni nzuri. Anasema, many articles of food eaten freely by the heathen about them were forbidden to the Israelites. It was no arbitrary distinction that was made. The things prohibited were unwholesome, and the fact that they were pronounced unclean taught the lesson that the use of injurious food is defiling, sorry. Anasema, and the fact that they were pronounced unclean taught the lesson that the use of injurious food is defiling. Tena anasema, that which corrupts the body tends to corrupt the soul. Ya kwamba kile ambacho kinachafua mwili kinachafua roho pia. It unfits the user for communion with God and fits him for high and holy service. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuna vitu tunaweza kula, si ndio? Na ziweze kuwa hazifai katika miili yetu ama zinachafua miili yetu, na hivyo the same same haitaweza kuwa nzuri kwa ajili ya utumikiaji wa kazi ya Mungu ama kazi takatifu.
Kabisa.
Kwa hivyo kuna kitu naweza kula ambacho katika ulaji wetu kinaweza athiri miili yetu na kinaweza pia kuathiri afya yako kiroho.
Kiroho.
Kiroho. Yaani ina maana ya kwamba kwa mfano, acha niwape mfano. Unajua watu wengi wanapenda sukari. Wangapi wanapenda sukari? Happy Sabbath.
Happy day.
Wangapi wanakunywanga chai? Inua mkono, kwani kuna makosa? Kwa hivyo sasa chai kwa nini inaitwa chai?
Kwa juu ya majani.
Kwa sababu ya nini na nini?
Majani na maziwa.
Kwa hivyo pasipo hizo vitu tatu si cha Huwezi kunywa, utasema ah, mimi hizi kunywangi.
Si chai.
Si ni kweli? Watu wengi wanapenda chai sana. Lakini unajua watu wengi huwa wanajichimbia kaburi kwa hizo vitu. Watu wengi huwa wanajichimbia Kitu ya kwanza, sukari inafanya akili ikufe.
kaburi.
Kwa ufupi, sukari inafanya mtu awe anasahau sahau. Kwa hivyo mtu yeyote anayetumia sukari kukumbuka ni ngumu.
Ni ngumu.
Ni ngumu. Enda ufanye utafiti. Kukumbuka vitu ni ngumu.
Ni ngumu.
Hata ukifundishwa hapa, ukitoka hapa jioni, kile kitu tulifundisha yote
imepotea.
Hauwezi kumbuka. Pia majani chai. Kuna mtu anasema mimi hii chai iko na majani kidogo, niongezee?
Niongezee.
Niongezee. Yaani nataka ile imeshika kabisa. Sasa huyo mtu ndio maana unaonanga watu wengi akikosa kunywa chai Kichwa inafanya nini?
kichwa inamuuma. Inamuuma ama anasikia addiction.
maana imekuwa Addiction. Na iko na kitu kinaitwa
caffeine. Inalevya.
Inalevya. Inalevya. Unaona? Inalewesha kwa ufupi. Sasa mtu wa chai na mtu wa sigara, wewe unaona kuna tofauti?
Zote ziko na caffeine.
Sasa unaweza ona mtu anachekea mtu wa sigara, ah, huyu mtu anakunywanga sigara. Gari ni moja. Gari ni gani?
Gari ni moja.
Na dereva ni nani?
Shetani tu. Yule yule.
Shetani ndiye dereva. Hao watu wawili?
Wawili.
Hao watu wawili. Hakuna tofauti.
Kwa hivyo shetani ni Shetani ni mjanja.
Ni mjanja.
Unaweza fikiria ya kwamba umejitoa katika mikono ya shetani kwa sababu ya kukatana na siku yake ya ibada, lakini amekushika upande wa chakula.
Chakula.
Upande wa chakula. Hebu nisomee 10:10 Yohana inasemaje?
10:10 Yohana anasema, mimi nalikuja ili wawe na uzima, na uzima tele.
ili wawe na uzima Na uzima tele.
Imeisha.
Lakini fika, fika, fika. Kuna kitu kingine pale mbele.
Sijamaliza. Anasema Yohana 10:10. Maandiko yanasema, Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Anasemaje?
Na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Eti shetani alikuja kufanya nini?
Kuharibu na kuchinja.
Kuharibu na kuchinja.
Kuchinja.
Kuharibu na kuchinja. Sasa watu wana expect wakutane na shetani hapa kwa redi akiwa anachinja watu. Hapana, anachinja watu kutumia vyakula. Wewe unasema mimi kweli nilikuwa mtu wa Sunday nikaachana na hiyo ibada ya shetani. Lakini ikifika jioni tena wewe mwenyewe unatoa pesa yako, unaenda unanunua sukari, unaenda unanunua chumvi, majani. Ndugu yangu nakwambia after some time unasikia kuna kitu imefura hapa. Ukienda hospitali wanakuambia hiyo ni kansa. Na ile stage imefika hatuwezi kuti. Enda nyumbani upumzike, ukufenge pole pole. Nani alikuwa anaenda kununua hizo vitu?
Wewe.
Si ni wewe mwenyewe. Shetani ni Shetani ni mjanja.
Mjanja.
Haya, hebu nisomee hiyo kitabu ya Wakorintho wa kwanza 10:31.
Nini hiyo?
First Corinthians.
10:31. Inasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
au mnywapo Fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hivyo kitu chochote ambacho Mtu ambaye anashika sheria na amri za Mwenyezi Mungu lazima ahusishe Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Ukitoka kwa nyumba kwenda kununua chakula, lazima uhusishe Mwenyezi Mungu akwambie kama hiyo kitu ni muhimu na ni mzuri katika afya yako ama ni mbaya, ama ni mbaya.
Ni mbaya.
Sawa sawa. Si kwenda tu kufanya kitu venye mtu anafikiria, lazima kila kitu ifanyike katika utukufu wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu shetani ni mjanja na hiyo kitu ndio hataki ajue.
Mwenyezi Mungu.
Hataki ajue.
Ajue.
Mwalimu akasema ya kwamba yule mtu ambaye anavuta sigara na yule mtu mwenye anatumia majani hakuna tofauti, hakuna tofauti.
Kuna tofauti.
Sasa wewe utasemaje ya kwamba wewe umejitoa katika mikono ya shetani na yule mwingine ako katika mikono ya shetani kwa sababu anatumia sigara? Hakuna tofauti. Sawa sawa. So lazima tujue mahali penye kuna tofauti.
Tofauti.
Haya. Aha, kuna vitu kidogo hapa tunataka tuangalie. Hizi ni baadhi tu ya zile vitu ambazo shetani ametuletea. Hakuna mtoto ambaye hajui hizi vitu ni nini. Na watoto wanakula hizi vitu usiku na mchana. Na hizi vitu wazazi ambao walienda shule wakafika class 8, form 4, wengine wako na degree na diploma, wao wenyewe ndio wanatoa pesa zao kwenda
Kununua.
kununua. Ni ile sasa hii haijaandikwa ni nini, hii ni nini imetumika, lakini hizi vitu watakwambia hii imetengenezwa na mahindi. Wewe ushawahi mahindi ya green? Ushawahi mahindi kama hii? Hii ni color gani?
Yellow. Yellow iko. Yellow iko.
Si hii ndio color ya majani magari za shule sikuwe sa hii color.
Eh.
Ushawahi mahindi kama hii? Kwani naongea na akina nani? Wangapi ni wakulima ushago? Wangapi ni wakulima? Nani ashawahi enda kwa shamba akapanda mahindi akavuna mahindi ikatoka hii color?
Hakuna.
Iko.
Ya yellow iko.
Iko.
Yellow iko.
Iko.
Hii color.
Eh, yellow iko. Eh.
Kuna mahindi inakaanga hii ya green.
Ah, green hapana. Hiyo ndio sijaiona.
Eh?
Hakuna. Green hapana.
Kuna hii green.
Hakuna.
Hii color pia iko.
Hakuna. Red, kuna yenye zinakanga red red lakini ziko.
Kuna.
Lakini sio hii yenyewe.
Eh, sio hiyo yenyewe.
Sasa ile kitu mimi najaribu kusema ni hii sio mahindi.
Zinakaa red red.
Huyu mtu, waambie huyo mtoto anyamaze kidogo, watumishi. Hii sio mahindi. Hii ni ujanja ya shetani ambayo anatumia watu wake hapa duniani ili wakaweze kuharibu afya za wanadamu.
Za wanadamu.
Za wanadamu. Nataka tufanye mfano hapa, uangalie. Aha. Mtu mmoja akuje hapa, watumishi, anisaidie. Hebu nimwagilie kwa hii mkono. So watoto wanakula hizi, wanasema hii ni chakula. Anasema
Ni ya blue. Ni pipe.
Na mtoto analia kabisa ya kwamba daddy, enda uninunulie.
Pipe.
Wanaitaka namna gani?
Pipe.
Wanaita pipe, si ndio?
Inaitwa pipe.
So wanaita pipe.
Eh, pipe.
Analia kabisa, anasema mama, ninataka hii.
Pipe.
Na kama kuna mtu amemchokoza, ukimpatia hii anatulia, anaacha kulia, anaacha kulia.
Kulia cha kulia. Pipe.
Hii hata upatie mtoto ndoo 10 atamaliza hii,
Ehe.
atamaliza na hatashiba. Unasikia? Atakula ndoo 10 ya hii na bado hataweza kufanya nini? Hataweza kushiba. Sasa si huyu ni mtoto, si umemwekea kwa sahani, si anaweka kwa mdomo? Kwa mdomo kuna nini? Si kuna maji? Kuna mate. Yale mate iko ni liquid form. Haya, chukua maji umwagie hapa mtumishi. Hiyo ni meno inasha? Hii ni meno. Hiyo ni meno inashaka hiyo pipe.
Si ni kutafuna anatafuna na amenyamaza kulia baada ya kuchapwa. Angalia. Sasa kama kuna kitu hatari na unaua mtoto wako polepole na hauna habari ni hii. Mtoto akishakula hii hata kufia hapo, shetani ameshamalizana na afya yake. Hii inaleta ile kitu ambayo tunaita kansa. Hii inaleta kitu ambayo inaitwa kansa. Na hii kansa ikishaingia kwa mwili, ndugu yangu, hata wause mashamba yenu ya kwenu yote, waongeze ya wajomba na majirani, hautapona. Hii ni kukuua, inakuua polepole. Na hizi vitu haswa sana zinatengenezwa na Wahindi. Wahindi ndio wenye wameleta
Takataka.
hizi takataka. Hii ni mafi ya Wahindi hii, na watu wanakula tu. Hii ni mafi ya Wahindi.
Ndio.
Hii ni hatari sana, na wao wenyewe hawawezi kukula. Sijuzi kuna huyu anaitwa King Charles alikuwa hapa Kenya. Wangapi walikuwa wanamfuatilia? Kuna siku waliandaa chakula ya jioni State House. Wangapi waliona? Kwani watu hawana TV? Wangapi waliona akiwa ametengeneza special dinner State House? Watu hawakuona. Ukiangalia katika hiyo meza ambayo King Charles na mke wake walikuwa wamekaa kukula, hakuna kinywaji hata moja ilikuwa inatoa ya soda ama Quencher ilikuwa hapo, kwa sababu hawa watu wanajua madhara ya na hizo kampuni ni sawa. Wewe ushawahi ona hata president akaenda mahali wakaweka soda? Enda kwenu ushago.
Ni maji wanamwekea ya
Kuna mama amekuja kutembelea msichana wake na wameita vile chasi, wameingia pale. Kitu ya kwanza ambayo kwanza utaona ikiteremka kwa hiyo boma ni makreti za soda.
Soda.
Makreti za soda. Wanaenda kukunywa. Lakini wenye hizo kampuni hawawezi kukunywa, wanajuaka hiyo ni sumu.
Hawakunywi.
Hiyo ni sumu. Ukikunywa soda, unaona ukimwaga hapa soda, ukimwaga hapa soda ijae, ukunywe iishe, ndugu yangu nakwambia ni sawasawa na mtu mwenye ameramba sukari kilo 3. Sukari kilo 3. Sasa hii ni ile hakuna jua, lakini hii ni kama hii ukishikanisha hivi, hii ni glue.
Eh, ni kama.
Unaona glue ya viatu? Mtumishi, hiyo kamera inafanya. Hii ukishikanisha namna hivyo, wakati ambapo kuna jua inawaka vizuri, Ishikane hivi, ndugu yangu, hii mikono anilesi wakati haiwezi toka.
Itashikana.
Hii haiwezi toka,
Eh. Haiwezi toka.
Haiwezi toka.
Hiyo ni
Unaona, haiwezi kutoka. Hii hata inapita glue ya viatu hii.
Hii ni more than hata super glue.
Yaani inashika kabisa hii. Hii unaiona hapa hivi. Na ukiangalia hapa, hii mikono yangu inametameta ni kama nimejipaka mafuta ya mboga. Wangapi wanaona?
Eh, inaonekana.
Unaona? Sasa hii ikishashikana hivi vizuri, ndugu yangu, hii mikono huwezi toa unless upelekwe hospitali. Hii huwezi tolewa hii mikono. Na hata ikikauka vizuri, uweke chini jiwe mzuri kabisa ambalo huyu mtoto hawezi kuinua. Ukilishikanisha namna hivi, itainuka. Inainua jiwe hii. Unaona? Hii ni hatari sana hii. Kwa hivyo watu wa Mungu lazima tujihadhari na zile vitu ambazo
Tunakula.
Yule mtu ambaye mtu akikunywa pombe, pombe inaenda wapi?
Kwa tumbo.
Inaenda kwa tumbo. Na mbona ya akili inachanganyikiwa, anaanza kuongea peke yake? Ilipitaje ikafika kwa akili?
Inaingia kwa damu.
Anakuangalia namna hivi. Wewe ni mtu mmoja
Anaona watu wawili.
Anaona watatu.
Anaona watu watatu. Anatembea, anatembea akiona mahali penye Kuna shimo, akili yake inamwambia hapa hakuna shimo, mahali hakuna shimo ndio kuna shimo.
Anafanana. Kuna shimo.
Kwa hivyo anapitia mahali kuna shimo akifikiria ndipo penye kuna njia, ndipo penye kuna njia.
Kuna njia.
Swali, hiyo akili ilitokaje kwa tumbo ikaenda mpaka kwa akili? Kwa sababu chakula ikishafika kwa tumbo
Inaabsorbiwa na
Inakuwa absorbed kwa mwili.
inakuwa absorbed kwa damu, na kwa sababu damu ina rotate in the whole body system, inaingia mpaka kwa akili.
Kwa damu. Mpaka kwa akili. Kwa akili.
Ndio maana mtu akianza kukunywa pombe kabla hajalewa anakuwa vizuri kabisa. Wacha aanze kukunywa, unaona anaanza kuona hii dunia inaanza kurotate, anaanza kurotate peke yake, anatafuta balance. Unaona, akili inaanza kumzungusha.
Mzunguka.
Ama unapata mwingine ameangalia mahali pamoja namna hivi, unamuuliza ni nini mbaya, anakuambia ninaona jiwe anaanza kuiondokea, anaiondokea kabisa. Unamuuliza nini, anakuambia hiyo jiwe itakukonga wewe, ondokea. Pombe imeingia kwa akili, imeingia kwa akili.
Kwa akili.
Kwa hivyo kitu yoyote ambayo mtu anakula inaenda ku affect the mind.
Mind.
Na mind ndio inafaa kukua chombo kamili cha mtu kuelewana na maandiko.
Soba. Na maandiko.
Usishangae mtu anakuja hapa mnasoma mafungo 10 ama 5, akifika hapa nje ukimuuliza unaweza kumbuka kitabu moja?
Hakuna.
Nakwambia mimi hata hakuna kitu nakumbuka. Zile vitu zenye tunakula, sukari, chumvi. Nakwambia ndugu yangu, hizo ni hatari. Hii chumvi unatumia hii chumvi ni nzuri, lakini pia ni poison. Ushawaijua namna hivyo? Kwa wangapi wanatumia chumvi kwa chakula? Sio ni kitu ambacho kila mtu anatumia kila siku. Tafadhali, ukitaka kutumia chumvi, hakikisha kama unataka kuweka kwa mboga imeiva na Kwanza, kama kuna kitu unafaa kutangulia kwa sufuria ni chumvi.
Na mboga.
Hiyo ichemuke vizuri mpaka hiyo stimu yake iishe. Lakini bahati mbaya ukaenda mahali kama kwa hoteli ama mama akapika chakula, ikishaiva ukatest akaona hakuna chumvi, hii chumvi haijatoshea vizuri. Ukachukua chumvi ambayo ni mbichi ukaongezea kwa chakula.
Kwa chakula.
Kwa chakula. Vile hiyo chumvi itakufanya ndugu yangu, hutaamini. Hiyo ni hatari. Uchukue chumvi ujaze hii kikombe, uende kwa duka uchukue msumari mpya kabisa uweke ndani na ufunike na uiweke mahali like 6 months.
Itaoza.
Uende uchukue hiyo chumvi umwage chini, hautapata msumari.
Itakuwa imekula msumari imeisha.
Itakuwa imekula hiyo msumari imeisha kabisa, hautapata. Mimi nakwambia ukweli. Na mwili kama inafanyia hivyo msumari na ni chuma na mwili. Watu wameharibu miili zao wakifikiria ya kwamba wanakula chakula, lakini si chakula. Hiyo ni hatari kubwa sana. Haya, kuna kitu kingine ambayo ningependa tuangalie kidogo. Kuna nikachukulia hapa. Kwa hivyo lazima watu ambao wanataka kuona ufalme wa mbinguni wajihadhari sana na kile kitu ambacho wanafanya na kile kitu ambacho wanafanya. Mtumishi, chukua kuna nini hapa. Wangapi ambao wanajua hizi?
Scores.
Score.
Hakuna mtoto ambaye hajui. Hizi ni vitu ambazo watu wanatumia kila siku.
Wanalamba kwanza.
Kwanza, mimi nakwambia shetani alishatumaliza kitambo ndugu zangu. Tukifikiria kwamba tumeshamuondokea katika ujumbe wake na jinsi alivyobadilisha sheria za Mwenyezi Mungu kulingana na kitabu cha Kutoka 20, eti sisi tumeondokea ujanja ya shetani, lakini yeye ametunasa kabisa katika upande wa
Afya.
katika upande wa afya. Sio imekuwa maji kabisa.
Mm.
Hiyo imekuwa soda.
Ni Fanta.
Eh?
Eh, Fanta Orange.
Ni soda gani hii? Mtumishi, soda.
Ni orange.
Rarua hii ingine.
Eh, wanasema Fanta Orange.
Hata kuna mate hapa imeanza kumwagika.
Ai.
Na ni hivi soda inatengenezwa.
Kitu kama hiyo ni mate ni supu.
Hata soda inatumiwa hii ujanja. Unaona hii tanki kubwa kabisa inawekanga maji.
Eh.
Hiyo maji, ndugu yangu, wakichukua hiyo chemical, hii kikombe moja peke yake, waweke kwa hiyo tank, inatengeneza soda ya Coca-Cola tanki mzima. Tanki mzima. Tanki mzima wanatengeneza soda ya Coca-Cola.
Coca-Cola.
Ni chupa ngapi za soda ya Coca-Cola zinaweza toka kwa hiyo tanki?
Eh, Magiri.
Eh? Ni ngapi?
More than a thousand.
Wewe niambie, huyo mtu ako na pesa ngapi?
Ako na pesa mingi.
Ni ile ataongeza tu vitu kidogo kidogo juu hii ni ya karatasi pekee.
Eh.
Ataongeza vitu kidogo kama ile sukari.
But the process is just the same. Ni hivi wanachanganya, eh?
Kuliko sukari ya kawaida mara tatu. Kama mara 10.
Ni hivi wanachanganya, alafu wanaenda kuuzia
Watu.
Mimi nakwambia nilienda pale Embakasi nikasimama, nikajaribu kuangalia nione kama kuna duka hata korokoro moja peke yake ya watermelon ama pineapple itaingia kwa hiyo kampuni, sikuona. Lakini zile soda zinatoka pale
Ni crate za matransistor.
Wacha.
Uliangalia uangalia kama kuna matunda inaingia huko ile inatengeneza.
Hakuna, hakuna, nakwambia nikisema hakuna hata korokoro kumaanisha hakuna hata karemosha ya matunda inaingia pale ndani.
Ndani.
Sasa huyo mtu anatumiwa na shetani kutengeneza vitu kama hizi ili amalize watu. Na serikali, hakuna kampuni inaweza tengeneza hizi vitu bila kupewa license ya kutengeneza, si ni ukweli?
Ni kweli.
Mtumishi, ni ukweli?
Ni kweli.
Ujaribu kutengeneza kitu kama hii, serikali ikigundua kuna kampuni imejificha pale Mukuru kwa Reuben inatengeneza soda ikiuzia watu na hawaina license.
Haina license.
Wewe nakwambia ndugu yangu, ile faini utapigwa, afadhali vile Ruto alisema, afadhali uende mbinguni. Afadhali.
Uende mbinguni. Mambo ni matatu.
Mambo ni matatu. Afadhali uende mbinguni kwa sababu ile pesa utaitishwa pale nakwambia na hautatoa.
Mbinguni. Ni sawa na ufunge tu kampuni uende.
Lakini kama unataka license na wanajua effect ya hizi vitu watakupatia.
Watakupatia.
Watu wakishaweka hizi vitu kwa miili yao, wakawa miili yao imekuwa imedhoofika, mwishowe wanakuja wanatengeneza hospitali.
Hospitali.
Nani mjinga? Wanatengeneza ugonjwa, ukishagonjeka wanakwambia hospitali iko pale.
Iko pale.
Si hiyo ni biashara? Tungekuwa hapa na hiyo picha ningewaonyesha. Mpaka HIV ilitengenezwa kwa lab. Na wale ambao wanafanya hizi vitu zote zinatoka Vatican.
Laboratory.
Tutawaonyesha jioni kama tutapata
Nafasi.
nafasi. Sasa Mwenyezi Mungu akasema ya kwamba watu wanafaa kutumia matunda ya asili ambayo yako na mbegu
Ndani yake.
ndani yake ili ikaweza kutumika kama dawa. Wangapi ambao wanaelewa hili tunda?
Thorn melon.
Kama kuna tunda linahitajika katika meza ya msabato kila siku ni hili tunda. Hili tunda haswa sana wale wametembea Kenya linapatikana pande gani za Kenya? Hii
Siku hizi ni kila mahali.
Siku hizi ni kila mahali.
ni kila mahali, lakini hapo nyuma haswa sana ilikuwa inapatikana Ukamba, inapatikana Ukambani.
Dry area, mahali kunakaa kuna dry dry.
Yes, the dry areas ndio hili tunda linapatikana. Na hii kama kuna dawa ambayo unafaa kutumia sana ni hili tunda. Hili tunda saa hizi ukilikata vizuri, uchukue hii juice ambayo iko hapa ndani uweke hapa, hii maji inabadilika kabisa, inakuwa safi kabisa. Hii inaondoa kabisa hii chemical mpaka inakuwa maji ya kawaida, maji ya kawaida.
Kawaida.
Hata pato ukiweka hapa, ni vile sijatembea na kisu, sijui nitafanya namna gani ama mtanielewa tu.
Naweza ipress.
Hii inaitwa thorn melon. Hili ni tunda ambalo ni muhimu sana katika miili ya afya yetu. Wakati ambapo umetumia zile chemicals zimejaa ndani ya mwili wako, unapotumia tunda kama hili linaenda kusafisha hizo chemicals ambazo zimejaa ndani ya damu yako mpaka damu yako inakuwa safi.
Hata watu wa high blood pressure.
Wakikula hizo zinaponya.
Hii
Tumeweka nyingi tu. Kidogo tu isafishe.
Watu wa mtandao hawajakuona.
Oh.
Sisi tumekuona, lakini ile pande ingine hawajakuona.
Hiyo iko chini sana.
Watu wa mtandao hapo.
Hili tukianza kuzungusha utaona hapa juu kuna pofu inaanza kutokea. Kumaanisha ya kwamba hii pofu ni ile chemical ambayo huyu mtu alitumia katika hii juice akaiweka ndani. Sasa hii inapoosha hiyo chemical, hiyo pofu itaonekana, itaweza kuonekana pale juu. Kwa hivyo kama kuna tunda ambalo tunahitajika sana kulitumia baada ya kila chakula, ni hilo tunda linaitwa Thorn melon.
Thorn melon.
Ni nzuri sana hii. Na bado hii kwa wale watu ambao wako na shida ya meno, badala ya kutumia Colgate, wangapi wanatumia Colgate? Colgate ni dawa nzuri ya meno, lakini bado kuna kemikali ambazo zimeongezwa Ndio maana unapotumia utasikia ni kama kuna sukari, Ni kama kuna sukari.
ndani. Sukari.
Swali, kwa Colgate sukari imetoka wapi?
Hatari sana.
Kwa hivyo hili ni tunda nzuri sana ambalo mtu unalikata tu vizuri, unachukua brush ya meno unaweka ndani, ama unachukua hii unasukisa penye nimesukisa. Ukishaweka kwa kikombe, unachukua kitoko unaanza kubrush meno. Ukibrush meno itatoa pofu mingi hata kuliko ya Colgate hii. Nakwambia ukweli, hiyo ni dawa, eh? Mtumishi, masaa ikiisha unisiki.
Masaa ni yetu.
Ishaisha. Poleni sana.
Na masomo ni yetu.
Bora ujumbe ndio tunataka.
Eh?
Ujumbe.
Oh, Kitu muhimu ni ujumbe.
Sio masaa.
Kwa hivyo ukiangalia hapa ishaanza kuosha. Mnaona hiyo pofu? Hakuna pofu ya sabuni tumeweka pale ndani, lakini already imeshaanza kutoa pofu. Kwa hivyo hiyo juice ya lile tunda linaosha ile kemikali pole pole mpaka haya maji yanakuwa safi. Ni sawasawa na unavyokula hili tunda, mahali popote ambapo umetumia a certain chemical imeingia ndani ya mwili wako, hili tunda linaenda kuosha, unaona? Na baada ya kukula hili tunda, uende ukojoe mahali, utaona utaanza kutoa maji aina hii. Mimi nakwambia ukweli. Hii. Unaona? Kwa hivyo inasafisha ile uchafu ambayo iko ndani ya mwili wako. Nikipata nafasi siku ingine nitakuja kufunza kuhusu the effect of salt. Chumvi unapotumia, jinsi nilivyotangulia kusema pale nyuma, unavyotumia chumvi ikiwa mbichi inakuletea ugonjwa katika mwili wako. Ndio unaona sasa mwalimu anasema nataka watu wawili wakuje tuombe. Tukiomba hapa 15 minutes, kama watu wamepiga magoti, unaona mtu, kama mtu amepiga hivi magoti, hawezi kuamuka namna hivi. Utaona mtu anaamuka namna hivi. Kwa nini anajishika chini? Chumvi imeshakula hii the angles. Unaona mahali penye kuna joints, the body joints, hii, hii na hii mikono, hiyo ndio kazi ya chumvi. Inaenda inakula hizo sehemu kabisa mpaka zinaisha. Ndio unaona mtu akishazeeka, unaona anatafuta anatafuta support.
fimbo,
Sasa anakanyaka, anawekelea fimbo, anakanyaka, anawekelea fimbo. Hiyo ndio madhara ya chumvi. Tutaipangia vizuri hilo somo, tukuje tujue madhara ya chumvi. Sasa baada ya, na kama kuna chumvi mbaya sana ni hii ya white. Hii ya white ni mbaya sana, afadhali utumie ile inaitwa Himalaya. Himalaya salt.
Himalaya
Hiyo ya inakuwa kama ya ng'ombe.
Ni ya ng'ombe.
Eh? Si ni ya ng'ombe? Hiyo haijatolewa madini Unajua wakati ambapo chumvi inatolewa katika ardhi, kuna ile madini iko ndani. Unaona? Na ile chumvi ambayo inatolewa katika ardhi haina hiyo color ya white. Ukiona chumvi imegeuzwa kabisa mpaka imekuwa color white, kumaanisha kwamba kuna madini mengine, there is some certain chemicals ambazo zimeongezwa ndani. Unaona? Kwa hivyo lazima tujihadhari sana na hizo chemicals ambazo shetani ametunga ili kuweza kuharibu afya yetu. Nakwambia tukiavoid hizi vitu zote, na kuna zingine na mtumishi tutakuja kupanga jinsi tutakavyofunza, nakwambia tutafaidika na itakuwa ni funzo nzuri sana katika mambo yetu ya imani. Si mubarikiwe sana.
Amina.
Wacha tuombe. Baba Mtakatifu, tunakupa sifa na utukufu wa asubuhi ya siku ya leo, tukisema ni asante kwa sababu ya kila jambo ambalo umeweza kulifanya. Tunaomba msamaha mahali ambapo tumekosea, kwa sababu wewe ndio kiongozi wetu, wewe ndio mwalimu wetu. Endelea kutufundisha Baba kuhusu hizi vipindi za afya, ili tukuweze kujua Mwenyezi Mungu jinsi tutakavyokuabudu katika roho na kweli, wakati ambapo miili yetu itakuwa na afya. Asante kwa sababu wewe ni Mwokozi, ni asante kwa sababu unaendelea Baba kutufundisha ile ujanja ambayo shetani anatumia katika hii dunia kumaliza na kupoteza maisha ya watu. Tutakavyoepukana na mbinu za huyu mwovu Mwenyezi Mungu, nakwambia tutasimama katika neno lako, tutasimama katika kweli, na mafundisho yako yatakuwa ya muhimu sana katika maisha yetu. Asante kwa sababu ya kila jambo, ni asante kwa sababu ya kile kipindi cha afya na vipindi vingine ambazo Mwenyezi Mungu ziko mbele yetu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, tunakupa sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaomba na hata kuamini.
Amina.
Hamjambo.
Hatujambo.
Ngapi wanasaidika? Hata mimi nimejua kitu. Ndio? Sasa nikwambia ni vizuri kujua kitu Kitu mpya ambayo inaweza kusaidia.
mpya.
Kwa hivyo